Na Dragon. Young Masisi na Dragon zikiwa ni dakika za mwanzo kabisa. Mpira ukaanza hapo. Young Masisi ikiwa na mpira. Watu wa Dragon naona wakihangaika hangaika. Namba 10 akiwa na mpira pale wa Masisi. Namba 21 huyo anao mpira akamtolea namba 8. Namba 5 akaona mapema, lakini tunamwona namba 7 amecheza rafu kidogo. Jamani, wanawaulizia kama kwamba wameshakula. Namba 8 akiwa nao kutoka pale katika Masisi. Dragon, mchezaji wa Dragon anaona anaanguka pale namba 20. Pale tunamuona mchezaji wa Dragon pale akicheza namba 2. Namba 2 akishusha pale kidogo kwa namba hiyo tunaijua wenyewe namba 8. Pale akapeleka kidogo kwa namba 4 ile. Akiwa nao pale kutoka Dragon. Wakapeleka kwa namba 8 tena, akapeleka kwa namba 4 akiwa nao kabisa. Naona Dragon amejipanga kuwasumbua hawa kina Masisi. Dragon naona anacheza pale kwa namba 2. Namba 2 akapeleka kwa namba 6. Namba 6 kama uchezesha vibaya. Wakimcheka namba 21 alikuwa na mpira kutoka Masisi. Hapo ni namba 12 namba 11. Namba 11 amechezea makosa akianguka tena akisimama kabisa kuonyesha kwamba kikodelea. Pale akicheza namba 19 yule akiwa nao. Kidogo akisema ni foul, amecheza kabisa makosa. Amekucheza na mkono. Ameukosa huo mpira kabisa. Naona Masisi imepelekwa vibaya na Dragon. Hapo ikiwa ni dakika 1-1. Akicheza pale kwa namba 8 kutoka kwenye timu ya Masisi. Akarudisha pale kwa namba 17. Namba 17 akimwangalia tena namba 8. Hapo ni Masisi wakiwa na mpira kabisa. Pale namba 8 akiangalia namba 10. Namba 10 akicheza kwa namba 5. Namba 5 akipeleka kwa namba 0 pale tunaona hiyo ni ngwa nyumbani kabisa. Hapa akicheza kwa namba 21. Hapo ni Masisi wakiwasumbua Dragon kabisa. Namba 10 akiwa nao kabisa amejiregeza sana kama ameanguka chini kama yelele mama. Pale namba 9, namba 19 akiwa nao, namba 19 ako nao kabisa. Goalkeeper amewahi. Pale wakicheza kule namba 0 ndo anao mpira kutoka katika Masisi. Akapatia namba 8 kabisa. Namba 8 akarudisha nyuma kidogo, lakini ilikuwa ni mwanya kabisa. Kidogo awapasue goli la kwanza katika dakika 5 kabisa. Hapo wakimwangalia pale. Namba 19 akiufuata kabisa, lakini akanyang'anywa kabisa. Ni Morato ndo anasemaga kama kawaida yake mzee kuharibu. Mambo si mabaya kabisa. Pale namba 14 amemwachia namba 7 wa Masisi, akawa ameukosa. Ameshika namba 6 hapo kutoka hapo Dragon. Akiwa nao vizuri. Pale akiuchezea pale kidogo kwa namba 7. Namba 7 akimpatia namba 11. Namba 11 amechezea kidogo rafu. Pale namba 2 anao akakimbia kidogo. Akawa amepatia tena namba 10 kutoka Masisi kama ameogopa hivi. Hiyo hapo ni China kabisa hapo. China amevaa namba 21 akawa ameukosa mpira kabisa. Jamani hapo kabisa, hapo ni namba 10 akiwa nao kutoka timu ya Masisi. Akinyang'anyana namba 2 kutoka Dragon. Akawa ameukosa mpira, ameucheza vibaya. Namba 5 hapo kutoka Masisi akiwa na mpira. Akamwangalia namba 10 hapo akaukosa kabisa namba 10 kutoka Masisi. Tunamuona kama vile wamechoka mapema, zikiwa bado ni dakika 5 tu wamepoteza uwanjani. Hapo namba 5 akiwa na mpira akicheza pale kwa namba 14. Namba 14 akiutuliza vizuri kabisa. Akarudisha kwa namba 5. Namba 5 akapeleka kwa 14. Hapo hapo akaumeza jamaa. Mambo si mabaya kabisa. Pale namba 14 akashusha chini pale kwa namba 6. Namba 6 akicheza na 4. Alafu 4 akimtazama kule namba 20 yule. Namba 20 akashusha kwa 2. 2 akawa nao kabisa vizuri. Akarudisha pale kidogo akawa ameucheza vibaya namba 2 kutoka hapa Dragon. Pale tunamuona namba 7 kutoka Masisi ameucheza vibaya kabisa. Lakini amemkaba vizuri na namba 4. Namba 4 yupo vizuri sana uwanjani. Mambo ni hatari. Ikiwa ni mkono wa kutupa pale namba 9 akiwa nao kutoka katika timu la Masisi. Mambo si mabaya, akatupa mbali kabisa namba 4 tena akautoa nje. Yakawa ni yale yale tu. Hapo ikiwa kabisa ni 0-0 katika dakika 5. Wachezaji wote wakiulizana wanaye ndo washindi. Ni mpira mkono akachukua tena namba 9 kutoka katika timu la Masisi. Akacheza tena kwa namba 9. Namba 9 wawili. Jamani mambo ni hatari. Pale namba 20 kutoka hapo Dragon akaukosa. Wakimsumbua na watu wawili namba 7 pamoja na namba 21. Namba 22 akidai kwa kocha kwamba ni kona, refa akimwambia bado sana tuendeleze mpira. Ikienda kwa namba 0 pale namba 1 golikipa akocheza kwa namba 20, namba 14. Namba 14 akacheza kwa namba 5. Namba 5 akakimbia nao vizuri.
Namba 5 akakimbia nao akampatia pale 11. 11 akawahi mbio, akapewa mkono. Hapo alimpa mkono afu namba 10 anasema eti hajamsukuma. Jamani, hapo ni hatari jamani, wacha kupaniki, mpira bado ni mwanzo. Amemchezea makosa sana, amempiga mkono. Tumeona sisi mashabiki jamani. Hapo ikiwa ni hatari. Kwani bana ina mashabiki taka mashabiki ya timu? Mashabiki wameona na sisi sote ni mashabiki. Na mimi natazama mpira bwana. Namba 5 akiwa na mpira pale, akijiandaa kupiga faulu ambao wamemchezea makosa sana namba 11 na namba 10 kutoka Masisi. Pale refari akijipanga kuachia kipenga. Wakimwambia atazame Samii. Akashusha pale kabisa katikati. Hupo pale namba 17 ameona. Namba 8 akapeleka tena. Namba 8 nayo tena. Akapenda kumrudisha nyuma, akacheza vibaya. Mpira ukapata kukimbizwa kwao. Namba 10 akiwa nao akiuchezesha pale kwa namba 0. Namba 0 akimsumbua sana na namba 4. Namba 4 akimchezea pale namba 8. Namba 8 akapeleka kwa namba 2. Namba 2 akarudisha kwa namba 2. Namba 2 akapeleka kwa namba 11. Golikipa nao kabisa akiwaambia tulieni jamani, Masisi tupo vizuri. Hapo Dragon kabisa alikuwa na mpira lakini wamewaribu. Lakini kuna siri kubwa, wamoja ni warefu wengine ni wafupi sana hapo. Katika timu la Masisi lina wachezaji ambao ni warefu kiasi fulani hadi naogopa. Mambo ni hatari kabisa. Namuulizia namba 5 kachungana namba 8 afa anamwisha kiunoni. Huo mpira atauweza kweli? Mambo ni hatari. Wajamani warefu kiasi fulani hivi. Alafu jamaa kutoka Dragon wote ni wafupi jamani. Sijajua tatizo ni nini. Hawajui siri ya urefu ni. Namba 10 pale akisumbuliwa namba 2. Namba 2 namba 5 akiwachia pale. Namba 6 akiwa nao vizuri kutoka katika timu la Masisi. Akampiga namba 2 akaweza kutoa nje. Hapo namba 6 akiwa nao, namba 10 akiomba pale. Namba 10 akawa ameutupia katika timu la Masisi. Namba 5 akawa ameutoa kidogo anichape katika kichwa jamani. Hiyo ni hatari kidogo. Jamani watupe mpira mwingine jamani. Mpira kwa umeenda mbali wakituletea wengine. Golikipa amechelewa kututupia mpira. Mbira Ziramani. Maana yake waisha mpira. Akairazira kweli. Hapo namba 8 akiwa nao ambaye amevaa jezi tofauti kabisa. Namba 8 wa kutoka na Masisi. Naona namba 5 amemkaba vizuri kabisa namba 5. Namba 10 akirazia Ramani kama kawaida yao. Akamwambia ale kaa vizuri pale. Akacheza kwa namba 5 kutoka timu la Masisi akisumbuliwa namba 2. Hapo namba 10 akashusha vizuri kabisa. Akimwambia golikipa na kupima leo. Pale namba 14 akautoa, lakini namba 7 akawa ameanguka nao kabisa. Namba 5 akiwa nao akapatia namba 6. Namba 6 akimpatia pale namba 11. 11 akicheza kwa 14. 14 akaosha tena pale katikati kwa namba 2. Namba 2 akamwangalia 11. 11 akakimbia pale akifuata namba 3. Namba 3 ambaye ni mrefu kidogo kumzidia. Pale akaosha kidogo pale kwa Mr. Hapo namba 2 kama ameacha vizuri kabisa. Kama alikosa goli la kwanza kabisa. Toka mechi anzia hapo ndio kwanza tumeona shuti la kwanza katika magoli zote mbili. Hapo Dragon wakianza kuchokoza Young Mafisi. Hapo ni hatari kabisa. Young Masisi wamechokozewa wakiwaambia eti kwamba na sisi tunataka kwenda mbele. Pale namba 16 akiwa anafuata. Pale namba 3, namba 4 akiwa nao akacheza kidogo pale kwa namba 2. Namba 2 akautuliza vizuri, akacheza namba 16. 16 akacheza kwa 8 pale. 8 huyo akapatia namba Morata alikuwa amepima kabisa, lakini amekuwa amelishindwa lile goli. Akampatia namba 10 kutoka Masisi. Namba 10 kutoka Masisi amewasumbua. Masisi tena. Mambo ni hatari. Ehe. Goalkeeper akilalamika pale kutoka Dragon ya kwamba rudiani rudiani. Pale namba 10 akimpangia namba 9. Namba 9 akauacha akamwachia namba 17 hapo kutoka Masisi. Hapo ndio foul na kwao kabisa. Namba 7 kama amewachia vizuri kabisa. Akiwachia kati. Pale naona namba 6 ameucheza vizuri kutoka Dragon. Namba 8 anao. Namba 8 akacheza kwa 16. 16 akashusha kwa namba 2. Namba 2 akawa amecheza makosa sana, amepoteza mpira miguuni. Namba 7, namba 17 naona yuko naye vizuri kabisa. Namba 10 anao pale kutoka Masisi. Akawa amepoteza. Imeshika namba ngapi? Namba 2, namba 4 kutoka pale. Namba 4, namba 20 amekuwa ameupoteza kabisa.
Pale akianzisha pale namba 9 akipatia namba 5 akawa ametupa mpira vibaya sana. Wachezaji wote wamelalamika kabisa. Hapo naona namba 20 kutoka Dragon akiwa na mpira. Akiupeleka pale kwa namba 2. Namba 2 akautuliza vizuri sana. Namba 2 akacheza pale na namba 4. Namba 4 akaangalia namba 6. Namba 6 akacheza na namba 14. 14 akapeleka kwa 5 pale. 5 pale akapeleka pale kwa namba 3, namba 4, namba 8. Namba 8 alikuwa amecheza vizuri pale chini kati kabisa. Hapo namba 10 kutoka Masisi akawa ametanguliza mbele, lakini namba 0 amekabwa sana na ule namba 20. Mambo si mabaya kabisa. Pale kidogo tunaona wanao ni namba 20 akiwa na mpira pale. Pale akienda kwa namba 21. Akicheza kwa namba 20, namba 8 pale. 8 akacheza kwa namba 9, 8, 19. 19 akaushusha pale chini kwa namba 16. 16 akawa ameukosa mpira kabisa kutoka Dragon. Wakuwa umeenda katika mkono, katika mpira wa mkono pale ukishika namba 9 kutoka Masisi, Masisi Young. Mambo si mabaya. Namba 5 kutoka Masisi akiwa nao. Namba 10 anao kutoka Masisi akawa ameanguka kidogo. Tena amesimama bado anao, hajakosa mpira. Namba 20 tunamwona yuko vizuri kabisa. Anamkaba namba 0 vizuri. Namuita namba 0 sababu amevaa jezi ambaye na namba. Kidogo ni jezi ambaye amenunua solo match akawa amejichapia kijana. Mambo si mabaya. Namba 20 naona yuko vizuri, anao tena mpira. Akawa umepeleka mbele kabisa. Pale jamani tunamuona namba 19 kama vile ni legelege pale katikati. Hapo namba 6 akiwa na mpira. Akiucheza pale. Namba 5 anao kabisa vizuri. 5 akacheza pale kwa namba 16, 16 akapeleka 11. 11 akapeleka 16. 11 anao kabisa. Katika goli kwao. Goalkeeper yuko vizuri kabisa, ameona na kukimbia na mpira mbele na kusema kwamba bado sana Dragon. Mafisi naona goalkeeper yupo vizuri kabisa. Lakini Mafisi hawajapatia goalkeeper wa Dragon mpira katika dakika 17 za mwanzo. Pale akicheza namba naona mabeki hapo vizuri. Goalkeeper wa Dragon naona sasa ndo ameshika mpira mara ya kwanza, akatazama wachezaji wake, akacheza na namba 20 pale. Namba 20 yuko peke yake kabisa. Namba 20 akacheza kwa namba 8. Namba 8 akarudisha kwa 20, 20 akapeleka kwa 2. 2 akaangalia 10 na ngapi? 10 na 16. 16 kachia kati pale. 19 alionekana yupo tayari kabisa kwa kuachia goli kabisa. Akicheza kama 9. Pale akicheza kwa namba 11. 11 akaangalia 9. Jamani 9 kama anajificha sana katikati ya watu. 9 hajaonekana vizuri. 9 nao, yeye mwenyewe goalkeeper. Jamani 9 yupo vibaya sana. Refa alikuwa ameshagusa tayari pale, amekuta pale kabisa. Ni offside kabisa, amemnasa vizuri namba 19. Pale wakaanza namba 17 ameanzisha kutoka Masisi akapetea namba 5. Namba 5 kutoka Masisi akapeleka pale kwa namba 0. Namba 0, namba 16 nao mpira. Namba 16 amepewa kiato kabisa, akichezewa zambi pale. Goalkeeper tu pale wakimuita mchezaji wa Kongo. Jamani, lakini mimi sijaaminia kama ni Kongomani, aenda kapimwa DNA. Hakuna Mkongomani mrefu kama yule jamani. Mambo ni hatari kabisa. Mambo ni hatari. Pale wakimwachia namba 20 au achie mpira katika hiyo faulu ambayo imechezewa pale. Walichezea namba 16 kabisa vibaya. Mambo si mabaya. Nangu naona umeacha pinki tu.
Kwa hiyo balo bora ni wenchinga wabole iwata sengle.
Bile beno.
Ekyo selenge yote ya.
Pale wakawachia na namba 2. Namba 2 akiwachia kati kabisa pale namba 11 nao. Kama kawaida niliwaambia goalkeeper yupo vizuri kutoka Masisi. Lakini magolikipa nao wako vizuri, mabeki wako katika Dragon wapo vizuri sana. Naona namba 4 amecheza sana katika dakika hizi 20, yupo vizuri. Pale wakimangana namba 16 yupo vizuri, anakuachia kati. 11 nao, 11 nao. 11 akapatia pale namba 5, namba 5 anao kabisa. Namba 5 wakarudisha hapo kwa namba 14. 14 akiwa nao akapeleka akamachia kidogo. Akamwangalia namba 11, 11 akiwahi. Mpira kabisa umemzidi mbio kidogo. 11 akawa ameukosa kabisa. Naona Dragon wako vizuri akipongozana. Mafisi wakilaumiana katika lugha ya kwao. Ili gurunaza. Sijaelewa nini hiyo. Hapo kidogo. Hapo kidogo wamekuwa hapo wakimwambia acha kupendelea mboo. Hapo refari akiwa anakanyagiwa hivyo kabisa. Refari anamwambia acha kupendelea mboo. Wakisema eti wewe hapo ni hatari kabisa.
Jamani shimo pendelea ndi bya kempela abao ilampelo maputo. Tibani ilampelo maputo. Hey, ini ba wale ba ilampelo hata mana ila shu. Elelwa. Pale Mafisi waki namba 14 akiwa amecheza makosa pale. Ulikuwa ni mpira wa goalkeeper, akanyang'anya goalkeeper wake mpira kutoka Dragon. Hapo watu wa Dragon wanaanza kulamiana jamani. Hapo wakiwa wamelipata likona lizuri hapo kutoka Mafisi, wanao kabisa kona nzuri. Jamani, tukisubiria walipandisha ile kona. Tunamwona namba 5 kutoka Masisi ndio anataka kulipandisha pale. Goalkeeper Dragon akiwaambia mabeki wake kaeni vizuri, msio na wasi. Namba 10 akishuka kule kwa kufuata mpira vizuri. Namba 20 naona yuko naye kabisa, namba 20 kutoka hapo Dragon. Anafuata sana namba 10, sijui kwa nini. Naona namba 10 ndo amepewa apandishe mpira huo. Akijipanga kuachia. Kidogo aliachie. Referee akawa amemtuliza kidogo namba 10. Namba 10 kutoka Masisi yupo tayari kabisa kwa lolote, akimwambia achia kitu. Akiachia, goal! Namba 6 kama utoa, lakini amempata namba 6 wa Masisi. Wow! Masisi walikuwa wamelishindwa goli la kwanza kabisa. Mara ya kwanza kufikisha mpira katika upande wa Dragon na wamelishindwa goli la kwanza kabisa. Naona Masisi katika upande wa kona hapo vizuri. Pale namba 5 kutoka Dragon akiwa na mpira. Namba 11 akiwa na mpira akarudisha kwa namba 14. 14 akacheza kwa 5. 5 akacheza kwa 11. 11 kama amepoteza kabisa. Namba 6 akiwa na mpira pale akapatia namba 10. Namba 10 kabisa anachezea haki namba yake. Namba 10 pale akawa amecheza, ameurusha vibaya kabisa. Hapo kidogo wanao kabisa Dragon. Wakicheza namba 11 pale kutoka Dragon. Wakiangalia namba 9. Namba 9 wao kabisa tunamwona kama yupo vizuri, akijibana bana kabisa namba 9 wa Dragon. Hapo naona Young Fisi yupo vizuri kabisa. Wamejipanga na lakini naona Dragon namba 4 wao yupo vizuri sana. Pale Dragon akiwa na mpira, namba 2 yuko na mpira, akicheza 16, 16 nao. 16 nao akawapeleka mbio, anapeleka namba 9. Namba 9 anahangaishiwa. Akawa ameenda nao nje kabisa namba 16. Ameenda nao nje kabisa. Ameenda nao nje kabisa. Namba 8 akiwa amekimbia kabisa. Naona goalkeeper amewahi kabisa namba 8 wa Young Mafisi akawa amekosa mpira. Pale akicheza namba 6 pale kutoka Dragon akajizinga. Pale akicheza namba bwana ni Masisi tu. Masisi hapo vizuri Young Boys kutoka hapa Dayton. Hapo Dragon akiwa na mpira namba 8 anao kabisa. Namba 8 akicheza kwa namba 16. 16 akampatia namba 20, namba 11. 11 akaangalia namba 6, namba 5 pale akamrudishia. Namba 5 akawa ameenda nao kule kabisa mbali, akiwaambia nifuateni niwaonyeshe vitu, najiaminia peke yangu. Huyu hapa ni namba 5 akiwa na mpira. Namba 5 akicheza pale chini kabisa kwa namba 16. 16 alikuwa anamwachia namba 1 alikuwa ameliachia kabisa. Namba 0 pale akiwa na mpira. Namba 0 pale akisumbua namba 2. Na lakini tunamwona namba 0 sana 20 anamsumbua sana. Pale namba 16 akiwa na mpira. 16 na mpira. 10 akapata namba 8. Namba 8 kama anachia kitu. Wakamelikosa kabisa. Ya. Hapo kabisa walikuwa wanataka kulichezea kabisa kipondo cha goli la kwanza. Goalkeeper akiwa ameutuliza mpira katika dakika za mwanzo kabisa. Hajatoa njano wala nyekundu. Tunamuona kabisa referee ameushika mpira vizuri. Hapo namba 5 akiwa na mpira. Akiutupa kabisa kwa namba 11. 11 akarudisha pale. Akapelekwa namba 8. Namba 8 akarudia nyuma kidogo. Akacheza na namba 4. Namba 4 akiwaangalia kabisa. Namba 4 kutoka Dragon akicheza pale kwa namba 20 kutoka Dragon. Namba 20 akicheza kwa namba 2. Namba 2 akicheza kwa 20, 20 alikuwa amempiga kabisa, namba 10 ndo amemzuia pale. Namba 0 akiwa na mpira. Pale namba 5 kutoka Mafisi ndo ana mpira, akapeleka mbele kabisa. Hapo tunamwona namba 10 ndo anaukimbiza. Akawa amekata tamaa kabisa na mpira umemwacha na kutoka nje ya uwanja. Namba 10 akawa ameukosa kwa njia kama hiyo. Lakini bado hajachoka. Namba 10 pale kutoka Dragon anao mpira, anataka kutupa kwa mkono. Kuna dada ambaye ametupia pinki hapa. Tunamwona yupo vizuri kabisa kwa kutazama mpira. Namba 2 pale Akinyang'anywa mpira namba 8 hapo kutoka Mafisi ameukosa kabisa. Namba 8 kutoka Dragon akiwa na mpira akacheza kwa namba 2. Namba 2 akapeleka mbele kwa namba 19. 19 pale tunamwona anasumbuliwa sana, amekabwa vizuri kabisa. Pale tunamuona tena namba 2 anao kabisa. Lakini pale tunamuona namba 11 kwa vizuri. Namba 8 akakimbiza. Namba 8 akakimbiza kabisa. Akacheza namba 0. Namba 0 kama namba 8. Namba 8 anao kabisa. Namba 8 akamwachia. Namba 7 akawa amekosa kabisa. Namba 7 amekosa kutoka Mafisi. Pale kabisa ndio amelala chini. Lakini alikuwa ni yeye na goalkeeper kabisa, alimwangalia vizuri na namba 8. Tunamuona namba 8 na namba 0 amecheza vizuri kabisa. Wakihangaishana pale. Namba 4 amechezewa ndibuli ndibuli. Namba 4 kutoka hapo Dragon akawa amesumbuliwa sana na namba 0 pamoja na namba 8 kutoka Mafisi. Namba 7 amekosa ule mpira kabisa ambao alipewa na namba 0. Ni hatari kabisa. Naona Dragon nayo inaanza kusumbuliwa dakika hizi za 10 10. Ni hatari kabisa. Pale namba 1 akianzisha kwa namba 6. Namba 6 pale akiangalia mbele kabisa kutoka Dragon. Akacheza kwa namba 8, namba 8 akarudisha kwa namba 6. Namba 6 akacheza hapo kwa namba 11. 11 akazuia vizuri kabisa lakini amezuiliana na namba 6. Namba 6 akacheza pale kwa namba 21, 21 akacheza kwa 8 tena. Akawa amenyang'anyiwa kabisa. Namba 6 nao mpira. Namba 8 amelalamika amechezewa makosa. Wamecheza wote vibaya namba 8 na kwa 8. Namba 8 kutoka Mafisi, Masisi, I don't know. Masisi amemsumbua sana kutoka Dragon, amempiga kiato kidogo. Pale mchezaji wa Dragon namba 4 akiwa na mpira akacheza kwa namba 6, namba 6 akacheza kwa namba 8. Namba 8 akiangalia kati kabisa akacheza kwa namba 16, 16 akapeleka kwa namba 11. 11 kwa mpira goalkeeper. Goalkeeper yupo vizuri kabisa. Alafu hana wasiwasi, ametulia goalkeeper wa Masisi Young. Yupo vizuri. Wakisema kwamba ni Young Boys, lakini kwa kifupi unaweza kusema Young. Young Masisi. Pale namba 5 akacheza pale kwa namba 11. 11 akawachia kule katikati kabisa. Kama amekosa namba 20 nao. Akacheza kwa namba 2. Namba 2 akapeleka pale kwa namba 20. Namba 19 acheze kitu hapo. Namba 8 akiwa nao kabisa kupeleka mbele. Namba 6 akiurudisha tena. Namba 11 amekosa 21. Namba 5 hapo nao akampiga chobo namba 20 yule ameotewa kabisa. Amepigwa chobo. Amewangwa chobo. Jamani hapo namba 10 akiwa nao akimwangalia namba 7 kule. Goalkeeper kama uhai kabisa. Goalkeeper nao wakamchezesha pale kwa namba hapo namba 5 akiwa na mpira. Namba 5 akacheza kwa namba 8. Namba 8 akapeleka akaenda nao pale. Akacheza kwa namba 2. Namba 2 akisukuma pale namba 10. Lakini yupo vizuri. Pale akicheza kwa namba 4, namba 4 akicheza kwa 6. 6 akiangalia upande zote akimchanganya kabisa namba 7. Pale akicheza kwa namba 16. 16 nao kabisa. Akamcheza kwa 20 pale. 20 akawa amerudisha kwa 16. 16 akicheza tena kwa 20. 20 akawa amepeleka juu kabisa ndani kwa namba 11. 11 akawa amezuia. Pale 11 akicheza kwa namba 2. Namba 2 akamwachia. Goalkeeper yuko vizuri kabisa kutoka Masisi. Goalkeeper Masisi ametulia nao kabisa. Akijipongeza peke yake, akijiachia mikono, akiwaambia wenzake mbona bado hamjanipongeza. Mambo ni hatari kabisa kutoka kwa Young Masisi. Masisi Young Boys wapo vizuri. Lakini Dragon wamewasumbua sana katika dakika hizi. Lakini kidogo Desamose ndo anaingia mzee baba hapa. Ndo amefika Desamose. Hapo kidogo ameshusha pale namba 11. Namba 14. Samahani jamani, kwa namba 11 ndo alikuwa ameushusha, lakini goalkeeper ameona kabisa. Aliyokuwa ameachia kona hiyo ni namba 6, namba 16. Tukisema 6 yani tumefupisha, tumetoa ile moja tu. Msikonde. Mambo si mabaya. Namba pale ni goalkeeper kutoka pale Young Boys Masisi. Pale namba 5 kutoka Masisi akiwa nao akipeleka mbele kabisa pale kwa namba 0. Namba 0 akimwambia kwani hakuniona au jezi yangu kwa sababu haina namba. Ni hatari kabisa. Pale namba 20 akiutupia pale kutoka ya hapa Dragon. Mchezaji wa Dragon pale akiwa namba 10 namba 14 akicheza kwa 5. Namba 5 akiwa nao. Namba 5 akipeleka mbele kabisa kule kwa namba 19. 19 jamani hajashika mpira. Ameshapoteza akiupata sasa ndio akaupeleka pale kwa namba 16. 16 akawa amechomoka nao vizuri 16. 16. Pale kabisa tunamuona namba 6 yupo vizuri kutoka Masisi Boys. Naona yupo vizuri kabisa. Namba 16 hapo kutoka Dragon alikuwa ameshapenya, lakini namba 6 kutoka Boys Yupo vizuri. Wakimpatia namba 2 akaupeleka hiyo kona katika upande wa maadui. Wakiulizana jamani, tumeshacheza dakika 17. Naye ndo atapiga mwenzake katika dakika hizi za mwanzo mwanzo kabla tujaenda kipindi cha pili. Pale namba 2 akipandisha juu kabisa. Akipeleka pale namba 11 wakawa wamekosa kabisa pale. Namba 8 alikuwa amewachia vizuri kichwa kabisa. Wakawa wamelikosa kabisa hilo goli. Pale na goalkeeper tunamuona akiwa na mpira pale kutoka Masisi Young Boys akiwa ametulia nao kabisa. Pale goalkeeper akiwachia kwa namba 20 akiwa nao. Namba 20 akipeleka pale kwa namba 9, namba 8, yani hiyo tukisema ni namba 8. Yeah. Pale namba 2 akiwa nao. Namba 5 kutoka Masisi Boys akiwa nao ametuliza. Anacheza kwa namba 21 pale kutoka Masisi. Akiangalia nyuma kidogo akarudisha kama ukosa kabisa. Pale namba 19 amemnyoshea pale namba 16 wakisema kwamba amemnyorosha ndefu kabisa. Jamani. Tunaona Morata ndio namba 16 ambaye hajagusa, namba 19 ambaye hajapata mpira na ndio 9. Pale namba 6 akiwa nao kutoka Masisi Boys akiwa ameupandisha pale kabisa. Namba 8 akawa amekosa pale. Morata akichezea pale akina amekosa. Namba 17 naona ni defender mzuri sana hapa kutoka Masisi Boys. Pale akicheza kwa namba pale ni goalkeeper kutoka Dragon. Goalkeeper kutoka Dragon akicheza kwa namba 4. Namba 4 akicheza kwa namba 6. Namba 6 akipeleka pale kwa namba 2. Namba 2 akapeleka kule kwa 11. 11 akawa amempatia 20 akawa amelikosa. Hapo tunamwona akipeleka vizuri kwa namba 7. Namba 7 nayo kabisa. Yana namba 10 kama amepiga kabisa. Amesema kwamba haijashika vizuri mguuni. Namba 7 kutoka Masisi Boys amelikosa goli kabisa. Alikuwa ameshamsumbua namba 14 kutoka Boys. Pale namba 20 akiwa nao kutoka Dragon akicheza kwa namba 2 akaonyesha kwa 20. 20 akicheza kule mbele namba 5 kutoka Masisi Fisi akiwa nao. Namba 10 kutoka Masisi anao. Namba 21 nao. Akampata namba 7, namba 7 kama amepeleka pale kwa namba akawa amekosa kabisa. Hapo namba 8 kutoka hapa Dragon akiwa na mpira. Akiwa na mpira kabisa akapata pale namba 5. 5 tunamwona ametoka vizuri na mbio nyingi kabisa. Pale akicheza namba 6 akikama namba 10 namba 14 hapo vizuri kabisa amempatia mwili na kumwambia namba 5 nenda ukale jamani. Namba 5 bado anao. Namba 5 akamcheza pale. Pale akicheza namba 8 kutoka Masisi anao. Namba 19 amepeleka pale kwa jamani, namba 19 kuona. Namba 8 anao, namba 2 anao. Pale tunamuona namba 8 ameucheza kabisa. Namba 6 anao kutoka Dragon. Akameangalia namba 11 kama amepeleka pale, namba 16 kama amepeleka pale. Goalkeeper tunaona ako nao vizuri kabisa, goalkeeper kutoka Masisi anao. Akapeleka mbele kabisa kuambia tukapigania mbele. Namba 21 naona yupo mbio kabisa akimbizana namba 5. Namba 5 kimwambia goalkeeper hai. Naona kilalamika refa nimeangushiwa. Wakianzisha mpira pale pale kwa namba 6. Namba 6 kama amepeleka pale kwa namba 8. Akawa amesimama jamani. Namba 20 anao pale, anao kabisa pale namba 8 anao kutoka Dragon. Namba 7 akilalamika kwamba pale kwa namba 19 nao. 19 akapeleka pale kwa 16, 16 akawa nyang'anywa na 6. Naona 6 hapo vizuri kutoka Young Boys. Kutoka hapa Masisi Boys. Naona namba 6 hapo vizuri kabisa kutoka Masisi Boys. Akiwasha pale kwa namba 10. Namba 10 akiwa na mpira kabisa ametuliza. Namba 5 naona yuko naye kabisa. Namba 5 akawa amechezea makosa sana namba 10. Namba 10 akimtazama akimwambia tulia mwanangu. Bado dakika za mwanzo mwanzo. Tusipende kuana. Namba 10 naona amesirika kabisa. Akimwambia namba 16 atoke karibu naye, aende mbali kabisa. Akiangalia zile kupandisha kwa dharau kubwa akapanga kwanza mangu yake vizuri. Afu ndo akawachia kitu hicho. Pale ukaenda kwa namba 8, namba 8 akawa amerudisha kwa namba 2. Namba 2 anao pale kutoka Dragon akapata namba 16. 16 akapatia 5 pale kutoka Dragon. Namba 5 akacheza kwa namba 14. 14 pale akicheza kwa 6. 6 akacheza pale kwa 5, kwa 4. 4 akacheza kwa 8. 8. Witi. 8 yani. Pale kabisa namba 2, namba 4 kwa nao vizuri akacheza kwa namba 8. Namba 8 pale akipatia namba 2. Namba 2 akiangalia 20 kule. 20 akaupandisha huku juu kabisa, golikipa akiutuliza. Ameudaka kabisa akisema kama nyie, kama paka fulani hivi. Mambo ni hatari. Jamani mambo ni hatari kabisa. Pale namba Sijajua namba goalkeeper jamani kutoka Masisi. Pale namba 8 anao. Namba 8 akaupeleka hapa kwa namba 19. Tunamwona namba 21 yuko vizuri kabisa. Imeonekana amechezewa makosa kabisa, amechezewa dhambi, lakini alikuwa hapo vizuri, alikuwa bado nguvu bado zipo. Hapo wakimwachia namba 3 upandishe. Namba 3 akimwachia namba 17. Namba 17 akiwaambia ingieni ndani ndio niwachie mpira ndani. Na hiyo hapo ni atake hapo ambao wamepata Masisi Boys wakiwachia katika mlango wa Dragon. Kitu kimeenda ndani. Naona pale namba 4 yupo vizuri kabisa. Pale kidogo namba 11 naona yupo vizuri kutoka Dragon. Pale akawa ameucheza mpira na mkono. Pale akicheza namba 4 ameutuliza mpira. Namba 4 akawa ameanzisha pale kwa namba ngapi? Namba 2. Namba 2 akicheza kwa namba 8. Namba 8 akirudisha kwa 6. 6 akiangalia 14. 14 akiwa amekosa vibaya. Namba 8 anao. Namba 8 amekimbiza akapatia namba 0 kama kawaida. Namba 0 akiangalia mbele kabisa, akiangalia mabeki. Bado mpo vizuri. Akimchanganya yule namba 4. Namba 4 amechezeshwa kimbwilimbwili jamani. Lakini akawa amepoteza mpira namba 0, lakini alikuwa ameshafanya vizuri pale namba 4. Pale kidogo namba 5 anao kutoka Dragon. Pale namba 8 anao. Namba 6. Namba 6 akipatia namba 14. 14 akishusha kwa 4 pale. 4 akawa amewatuliza kabisa. 4 akapeleka kwa namba 8. Namba 8 akawa amepeleka kwa 6, 6 akawa amepoteza mpira. Hapo ikiwa na namba ngapi? Namba 10 ndo anawinga hapo. Na akampatia namba 7. Namba 7 amepoteza kulalamika kwamba ameumia. Jamani, naona pale namba 10 na namba 10 na namba 10 na ngapi? Namba 14 amechezea vibaya sana namba 7. Na pale refaria kama amelilisha firimbi kabisa. Namba 7 ndo amepigwa vizuri eti no Mondenga. Mambo ni hatari na Mondenga. Pale namba 3 akienda kupandisha kutoka hapo Mafisi Boys. Okay, Masisi. Masisi and Mafisi ni the same. No difference. Hapo ni Masisi akiwa na mpira Boys. Wakimtoa pale namba 19. Namba 19 ametoka katika dakika za mwanzo kabisa akiwa ameugusa mpira wa namba 2 tu, namba 2 mara mbili, yani namba 2. Jamani, Kiswahili jamani ni cha kwangu tu. Ndio Morata ndo ametolewa kama Morata azinge dakika za mwisho zamaliza mechi. Morata pale namba jamani namba 10 na namba 20 amekosa mpira pale. Kidogo alisababisha goli kabisa katika lango la Dragon. Goalkeeper Dragon pale akicheza na namba 5. Hapo akiwa ni namba 7. Namba 7 ndo namba 17 naona ndo hapa namba 8 pale kutoka Masisi akiwa na mpira ameupoteza. Hapa ni namba 5 akiwa na mpira. Akipatia namba 6. Namba 6 akaangalia mbele 11. 11 kama utuliza kabisa lakini ameokosa pale amenyanga. Pale kidogo namba 2 tena nao. Namba 20 nao pale kutoka Dragon. Pale akimsumbua namba 0. Pale akicheza kwa namba ngapi? Pale namba 4 akiwa nao. Namba 4 akitazama mbele kabisa akicheza pale kwa namba 8. Namba 8 akiangalia namba 17. 17 na amezuia vizuri kabisa. Lakini amepoteza akacheza 16. 16 nao. 16 nao. Pale 16 kwa 17, 17 nao. 17 nao. 17 akarudisha pale kwa namba 5. Namba 5 anao vizuri kabisa amekata. Akawachia mbele kabisa. Akawa amelikosa kabisa akisheka chini akisema she. Yaani amelikosa goli. Ni hatari kwa namba 5. Namba 5 leo naona ni hatari. Leo ni mwepesi japokuwa na vitu. Leo ni mwepesi jamani. Pale namba goalkeeper akiwa anacheza kwa namba 11 kutoka Mafisi. Akiwashia mbele kabisa. Kule mbele kuna mtu kumekatika. Kuna naona akilamiana kwa nini amepeleka mbele zaidi. Pale akicheza namba ngapi? Namba 20. Namba 20 akicheza kwa 6. 6 akapeleka kwa 2 pale. Pale 2 akapeleka kwa 8. Pale akapeleka kwa pale namba 2 naona anacheza sana kumsumbua namba 8. Pale namba ngapi? Namba 4 pale akipeleka kwa namba 6. Namba 6 kaangalia namba 5 kabisa amepeleka mbali mpira akiwahamisha. Pale naona namba 5 ametuliza mpira vizuri sana. Pale ni Lamba akiwa na mpira namba naona anaringa ringa kidogo. Namba 17 alikuwa namba 10 anao mpira kutoka Masisi. Akawa amekosa kabisa.
Lakini namba 10 naona yupo vizuri kutoka Masisi. Akawa ameregea kabisa kuona mchezaji wake kama vile hajakaa mahiri. Namba 10 naona kabisa na masikitiko na timu yake. Hapo kabisa namba 5 akiwa na mpira. Namba 5 akipatia namba 6. Namba 6 akicheza na ngapi ile? 4 ile ni 4, 4. Namba 4 pale akiangalia mbele kabisa akacheza 17. 17 kama kimbia kabisa. Akama amefanikiwa kupata ule mpira. Akamchezea namba 6 makosa kabisa, amemwacha. Akampa golikipa nao. Golikipa namba 17 yuko vizuri. Ametoa mpira kabisa namba 17. Namba 17 yupo vizuri kutoka Masisi. Jamani pia makofi yake. Pale namba 0 akiwa na kutoka Masisi akipeleka mbio katika lango la Dragon. Naona namba 4 amemsumbua sana Masisi. Namba 4 kutoka Dragon naona yuko vizuri. Namba 2 akiwa na hapo kutoka Dragon. Akikimbiza mbele kabisa. Akikimbiza mbele namba 2. Akawa amewarudisha tena kidogo. Namba 2 naona kabisa yuko fresh. Pale akicheza kwa namba 11, 11 akawa amepeleka nje kabisa. Namba 4 kutoka Masisi ameubana kabisa.
Mbona vya umishoto ensi ya.
Pale refari kidogo naona akiwa na mpira akisema ah, kumbe jamani sio mpira wa mkono. Walikuwa wamechezana faulu, naona refari yupo vizuri, macho yake anaona kabisa. Hapo kidogo akawa amelipata hilo mpira. Pale tunamwona namba 8 ndio amejipanga kulipandisha mbele kabisa. Namba 8 akijishika kiunoni akiwaambia wachezaji jipangeni tu. Hapo golikipa kutoka Masisi tunamuona hana wasiwasi. Amejipanga vizuri kabisa, amepelekwa katika uwanja wake. Akawa ameruka tu kuonyesha kwamba nipo vizuri, japokuwa mpira hujaenda uwanjani. Golikipa wa Masisi akiupanga pale. Naona golikipa wa Masisi Young Boys hana wasiwasi jamani. Anautuliza tu mpira mguuni kwa kuupanga kwa dharau na mbwembwe nyingi. Wait. Tunaona amegomboleza, kuna namba mpya ambayo ameingia jamani. Nilikuwa tu sijajua kwa sababu namba haina nani, jezi haina nani kwenye nani. Haina namba maana yake. Namba 2 akiwa anacheza kwa namba 7. Namba 7 akapeleka kwa 8. Akapeleka 17. 17 akiwa nayo kabisa akisumbua pale. Wapo vizuri, wameleta bongo la speaker kabisa sasa kuburudisha uwanjana. Yaani wamejiaminia kwamba wanakuja kupiga tu.
One day.
100 siku moja.
Yeah.
Ifani.
Siku moja.
Mimi niko na
Ah, bado tungali twapanga so.
mwanangu ni hivi ndio collector yeye wanawake.
Na mimi nitaleta yangu, na mimi nitaleta yangu.
Yaani naona dakika kabisa za mwanzo mpira kuanzisha.
Nitaleta yangu na sitaramia. Ndo muungwa bibo. Omuungwa alenga zeki.
Nimeshusha watu kutoka na nitachukua wengine hapa. Naona wameingia dakika za pili kabisa. Dakika za day. Wakianzisha mpira pale ni Madragon. Dragon akiwa na mpira. Dragon pale wakiwa na mpira namba 7, namba 11. Pale naona namba 21 ipo vizuri kutoka Mafisi akimsumbua namba 11. 11 amesumbuliwa pale. Naona namba 0 ndo anao mpira. Pale ni namba ngapi? Namba 6 pale na namba 8. Pale namba 2 pale kutoka Dragon akiwa amepeka pale mbele kabisa. Naona namba 0 ipo vizuri kabisa kutoka Mafisi Young. Namba 10 na akicheza pale kwa namba 21. Namba 21 kama amepoteza mpira. Namba 11 kutoka Dragon alikuwa ameshaushika jamani. Naona amewachia mziki mzuri kabisa. Masisi Young Boys. Naona amepeleka mbele pale katika namba 11. Namba 8 akawa amekosa kabisa kutoka Masisi. Pale akiwa namba 10 na ngapi? Namba 5 amekuwa amefuata pale kutoka Masisi. Wakicheza kwa namba 8 pale kutoka Dragon. Namba 8 akapeleka 11, 17. 17 akiachia kwa namba 5 amekosa kabisa. Tatizo na mizigo, ana mizigo, kwa hiyo kukimbia ni kazi kidogo. Namba 5 hiyo kitu inamshinda sana, tunamjua. Mambo ni hatari kabisa. Naona watu wa Masisi kabisa wanajiita Wakongomani, lakini naona wakapimwa DNA. Maana ni warefu sana kiasi fulani tunashindwa kuamua. Pale namba 10 akiwa na mpira pale kutoka Masisi. Kapeleka pale kabisa. Namba 8 akiwa na mpira. Wakawa wamepoteza kabisa. Lakini namba 10 yuko vizuri kutoka Masisi. Namba 5 akawa amemnyang'anya kabisa. Pale namba 5 kutoka Masisi akawa amepiga nje.
Komba komba no tena.
Tunamwona namba 5 akija na mpira akapatia kwa namba 8. Namba 8 akitazama mbele na nyuma. Akaucheza pale kwa namba 14 kutoka Dragon. 14 kutoka Dragon akacheza kwa namba 6. Namba 6 akamrudishia nao kabisa. Wakamwangalia goalkeeper pale. Akampatia goalkeeper.
Sio namba namba.
Ile rahisi.
Oya.
Tai ke baba mena.
Wakusema mena kuja nisaidie. Usiwe wa kuongea ongea nje na wakati ukipewa mic unashindwa kuongea jamani. Wanatuambia kwamba hizo soje ndio nao mpira, sijajua kama ndio bwana mkuu ametuambia kweli. Sala Chaku namba 11 akiwa na mpira pale kutoka Dayton. Hapo kutoka timu la gani? Dragon. Hapo ni namba 8 akirudisha pale kwa namba 0.
Oh no no laketi.
Pale namba 0 pale kutoka Mafisi Young. Kama peleka mbele kabisa. Namba 8 nao. Pale namba pale akiangalia namba 31 akiwa na mpira. Namba 31 akirudisha nyuma kwa namba ngapi yule? Namba 3 akapatia goalkeeper. Pale naona wameenda vizuri kabisa vijana kutoka Dragon. Namba 7 akiwa na namba 17 ameutuliza. Namba 7 akawa amepatia namba 0. Namba 0 akicheza na 31. 31 kabisa naona akikimbiza vizuri kabisa. Akamwangalia namba 8, namba 8 nao. Namba 8 ametuliza kabisa. Namba 8 nao kabisa. Namba 8 akicheza kwa 31. Namba 4 yupo vizuri kabisa, ameukataa kwenda mbele. Namba 30 naona amekuja na nguvu nyingi akiwasumbua watoto. Wakupeleka mbele kabisa. Naona namba 4 yupo vizuri. Refari amepiga kipenga kabisa kuonyesha kwamba ni foul. Refari tena akachia tena kipenga chingine.
Namona waula.
Pale namba 5 akiwa na mpira pale mwenye na ninyi. Namba 5 yule. Namba 5 akiangalia mbele kabisa namba 5. Akisema mambo si mabaya. Akitetemeka na mpira. Akawachia kati pale kwa namba 2. Namba 2 akicheza 17, 17 mpira umemzidi kidogo mbio. Pale namba 4 akiwa na mpira kutoka Masisi. Namba 4 akiwa na mpira kutoka Masisi Boys. Akipeleka mbele kabisa. Namba 4 namba 8 pale kutoka Masisi ana mpira. Ameukosa, amepata namba 8 pale kutoka Dragon. Akicheza namba 2 kutoka Dragon, namba 2 akapata namba 8. Namba 8 akacheza kati pale kwa namba 16. 16 ameachia. Goalkeeper yuko vizuri kabisa, ameutoa, ameona. Namba 2 akiukimbiza. Pale naona namba 3 ameutoa, namba 4 ameutoa nje kabisa ikiwa kona. Akisema ya kwamba bado tutapiga tu. Hata utubebe na sisi pia tunaweza kuwapeleka. Naona wapo vizuri sana pale vijana kutoka Masisi Boys. Lakini kidogo naona Dragon imepata kona pale katika dakika hizi za mwanzo mwanzo kabisa kwa mchezo wa mara ya pili, wakiwa wametoka kabisa kuja kwenye mapumziko. Hapo kwanza wamepoteza tu dakika 6. Hapo wamepata kona la kwanza hapo watu kutoka Dragon. Naona wamemtoa mchezaji namba 11 akiingiza Laskini namba 9 wao ambaye anategemewa kabisa. Pale namba 3 akawa namba 31 akawa ameutoa nje. Namba 5 akawa amepoteza mpira. Namba 10 namba 0 akawa amenyang'anyana, wamepotezana. Namba 4 nao namba 2 kutoka hapo Dragon. Naona namba 31 yupo vizuri kabisa. Engo zote anasumbua. Hapo namba 4 akawa ameutoa nje akiwaambia wenzake rudieni. Wakimpongeza namba 5. Pale naona namba 0 kabisa ndo anampatia namba 8 pale kutoka Masisi. Akichungwa na namba ngapi yule? Namba 4. Namba 4 kama ukosa kabisa, namba 8 amemtambaza kabisa. Namba 30 nao. Namba 14 yupo vizuri kabisa. Hapo wakawa wamekosa mpira kabisa, lakini namba 31 alikuwa ameshachia msumari wa kwanza, lakini wamepata kuushika kabisa. Hapo akiwa namba 8 hapo kutoka hapo Dragon. Sijui amechezwa makosa na nani. Namba 10 kutoka Masisi ndo naona goalkeeper amegusa mfukoni. Na referee ametoa njano kabisa akampatia namba 10 kutoka Masisi. Hapo baada ya dakika 46 ndo ametoa njano ya kwanza kwa mchezaji referee.
60 minutes.
Hapo kabisa namba 6 akiwa na mpira akiupanga kabisa. Referee akimwambia hapo umepatia, achia sasa kitu. Akawa ameachia mbele kabisa. Namba 11 kama ufuata, lakini namba 4 yupo vizuri amezuia. Namba 2 anao akacheza kwa 17, 17 akacheza kwa 12. 17 nao, 17 nao, 17 akapeleka mbele kabisa. Namba 3 yuko vizuri kutoka Masisi Boys. Goalkeeper akimpongeza kwa kutoa mpira nje. Kwa maana alikuwa ameshakatika kabisa. 17 alikuwa ameshaangalia namba 9. Ni hatari kabisa. Namba 17 akijiandaa kwa sababu ya kuachia kitu kona. Akiwaambia nisopika kona.
Over goalkeeper.
Wakawachia mbele kabisa, namba 17 amewachia kabisa vizuri. Namba 9 kama amepiga pale, namba 6 alikuwa amekosa, namba 0. Namba 7 kama 17 kama ametoa, namba 5 anao. Akawachia kitu ndani. Walimpongeza lakini alikuwa amepiga nje sana, lakini amejitahidi kabisa. Pale namba 17 kabisa akijipanga. Wakidai ya kwamba alikuwa akiacha maembe. Sijui kama maembe gani sasa. Au ni embe dodo. Mambo ni hatari kabisa. Namba 5 anao kabisa mpira. Hapo akiwa ni namba 8 akiwaambia japokuwa namba 8 akimwambia namba 5 una miguu mifupi ndio tatizo. Mimi ya kwangu ni mirefu ninaweza kupeleka mbio. Wakisema eti kwamba alioma S lakini wakisema eti bei chini kabisa mpela. Mambo kabisa ni hatari. Hapo namba 5 akioma kidogo afa kachia pale. Namba 8 nao. Namba 8 akapatia namba Ntoba yule 6. Akapeleka pale kwa namba ngapi? Iliko mbili. Pale tunamuona namba akiomba tena mpira pale, ile namba bado haijaonekana vizuri. Tunaona kama 10 na ngapi? Na ocha Kiswahili. Namba 2 akifuata kabisa. Akawa amefuata kabisa pale. Namba 14 akawa ametoa vizuri. Namba 5 kabisa nao. Namba 5 akifuatwa pale, namba 5 nao kabisa. Akimkata vizuri pale namba 4 akikimbiza. Akawa ameupoteza kabisa. Kama nilivyowaambia, namba 0 anao mpira kutoka Mafisi, akamwangalia namba 8. Namba 8 akikimbiza kimbia dogo na wazidi miguu mirefu. Kila abele la kesi hizo anto bela wewe kabisa. Aji mbora uibele ni siso shoroli akimwambia kwamba sitakuumiza mwanangu. Pale namba 4 akamtuliza, akacheza kwa namba 7. Namba 7 akapeleka pale kwa namba 14. 14 akicheza na 6 pale. 6 akishusha chini kabisa kule kwa namba 12. 12 akupeleka mbele kabisa akikimbiza. Akimkimbiza namba 21. Namba 21 akimnyang'anya kabisa na kuwasumbua. Akama amewasumbua vizuri kabisa. Namba 2 amepitwa. Akiwachezesha watu wawili kimbule mbule, lakini akawa amechoka kisa kwa namba 31 amepeleka vizuri kabisa. Namba 0 anao vizuri. Namba 0 akapeleka kati kabisa. Namba 14 kabisa akawa ameutoa na kichwa kabisa. Namba 2 akiwa na mpira. Namba 10 akawa ameutoa, amekataa namba 16 kushika. Namba 10 na namba 16 wakibembelezana pale. Akimwambia namba 19 ya kwamba si hatuna ndugu kwa sasa. Tutakutana nje.
Nishakacheza hivi vyote tangule emo mmo.
Pale namba 0 kutoka Mafisi Boys wakawa wamerusha mpira mbele. Pale Mafisi kabisa wakawa wamepoteza mpira kwa mara nyingine. Namba 2 akiwa nao akicheza namba 19, namba 16, namba 16 akiangalia pale namba 8. Namba 8 akicheza na 17. 17 akiangalia mbele kabisa akicheza na 16. 16 akawa ametuliza vizuri. Akicheza 17, 17 akirusha kwa 8. 8 akicheza pale chini kwa namba 6. Namba 6 akicheza kwa namba 2. Namba 2 akicheza na 12. 12 akawa amepoteza mpira, lakini namba 2 tena akaupata kabisa. Hapo ni watu kutoka Dragon akapeleka mbele kabisa. Hapo namuona namba 3 kutoka Mafisi naye anakataza dharau kabisa mpira kupita. Naona hapo namba 14 anao mpira kutoka Dragon akiwasubiria Mafisi waje mbele. Akipata namba 6, namba 6 akipeleka mbele kwa namba 12. 12 akipeleka kwa namba 8. Namba 8 akiangalia akipeleka kati kabisa, msumari amekataa namba 17. Haya, 17 ipo vizuri kabisa kutoka Masisi Boys. Pale namba 5 kutoka Masisi Boys akiwa mpira. 12 akanyang'anya kupeleka mbele. Goalkeeper ametuliza na kudaka kama nyau. Akiwaambia japokuwa sina makucha. Hapo kidogo akicheza pale. Namba 13 ni mrefu kidogo. Namba 8 akiwa na mpira. Namba 8 akupeleka pale chini kwa namba 12. 12, namba 2 akupeleka pale kwa namba 9. Namba 9 akaangalia namba 2. Namba 2 hajapanga vizuri akapata namba 12. 12 akanyorosha mlonge, namba 3 akautoa. Pale namba 9 akiwa nao, akiachia mlonge kwanza. Namba 12 pale akawa ameupoteza kabisa. Namba 5 pale akiwa ameushika kabisa. Pale kabisa namba 17 akawa ameupeleka nje. Ametoka na mpira. Namba 5 akimwambia niletee mpira. Akimwambia niletee mpira. Jamani. Pale akicheza pale kwa namba 17. 17 kutoka Masisi Boys akipeleka pale kwa namba ngapi? Namba 3 kutoka Masisi akifuata namba 2. Akipeleka mbele kabisa kwa namba 31, 31 amepoteza. Namba 6 kutoka Boys akiwa na mpira. Akapeleka pale kwa 16. 16 akarudisha kwa namba 6. Namba 6 akapeleka namba 12. Namba 12 akapata namba 2. Namba 12 akapeleka pale kati kwa namba 9. Namba 9 akiangalia kila kuachia mlonge. Lakini akilalamika amekosa kupandisha kabisa.
Namba 8 akiwa na mpira. Namba 8 ana mpira kote. Wako vizuri. Namba 12 akawachapa kwa namba 9, namba 9 akapata namba 12. Namba 12 ameacha kazi namba 7. 17. Wow, wako wamekosa kabisa. Wamenyang'anyana wawili, 17 na 16. Wakiambiana ungeniachia, osolali la mpela, osolali la mpela. Wako wamekosa kabisa. Naona Masisi wanaanza kubebelewa sana katika hizi dakika hizi za raundi ya pili, wakiwa kibebewa kabisa sana. Goalkeeper wa Dragon bado hajadaka mpira katika dakika hizi za raundi ya pili, lakini Masisi wakiwa wamebebelewa sana, lakini akiutuliza mpira goalkeeper Masisi pale namba 3 wa Masisi akiwa amekazia kiatu vizuri. Namba 3 akisema hapa nimeshakuwa vizuri kabisa. Goalkeeper wa Masisi akijishika kiunoni akicheza mziki, hana wasiwasi, anapiga kidogo mauno mauno, amokatia.
Defender umoya arudie, pasi arudie kule.
Akapeleka mbele pale kwa namba 4. Namba 4 akapata namba 5. Namba 5 akapeleka mbele zaidi. Akajishika mchwa akisema maana ni sonjo la mpira. Lakini kidogo alishindwa kuonja. Pale kidogo namba 5 akijiangalia miguuni. Pale goalkeeper kutoka Dragon ndo ameshika mpira mara ya kwanza baada ya kuingia katika kipindi hichi cha pili. Kwa sababu ya kwanza kipindi cha kwanza kabisa ndio mara ya kwanza kupata mpira. Mabeki yake namba 17 akiwa na mpira. Namba 17 akikimbiza, akiangalia namba 9. Namba 9 amekimbia, lakini namba 7 amemwambia kwamba mimi sitaki dharau. Namba 17 amemwambia sitaki dharau kabisa. Namba 10 ameachia, namba goalkeeper ameachia kitu. Namba 4 anaruka kuzidia marefu kwake jamaa. Hii badili tipaka. Namba 10 yuko vizuri kabisa. Akicheza namba 31. 31 akiangalia namba 0. Mpira umempita vizuri. Namba 0 akiwa nao. Goalkeeper wa kwako. Goalkeeper amecheza makosa kabisa. Goalkeeper akisema pale wamecheza makosa namba 0. Alionekana aliyecheza makosa pale ni namba ngapi? Namba 14. Pale akipatia namba 0. Refa kaambia mpira kukua huko, rudisha nyuma. Namba 10 akisema kwamba hapana refa, kulikuwa ni huku. Ni hatari kabisa. Refari ametuliza pale kabisa. Amesema kwamba namba 0 amechezwa makosa na namba 14 kutoka Dragon. Akijipanga namba 10 kwa sababu ya kuachia kitu ndani. Namba 10 akipeleka ndani. Alikuwa anampima kidogo urefu goalkeeper. Lakini akawa ameacha maembe kidogo na Bokingwa. Naona ako na bioma virefu kabisa. Mambo ni hatari kabisa. Namba goalkeeper pale akapeleka pale kwa namba 4. Namba 4 akitazama mbele. Akiutuliza vizuri pale akicheza namba ngapi? Namba 8 pale. Namba 8 akicheza na namba 2. Namba 2 akicheza kwa namba 6. Namba 6 akicheza 12. 12 akienda nao, 12 anao. 12 anao. Akacheza kwa namba 2. Namba 2 akacheza kwa 16. 16 nao kabisa. 16 nao. 16 nao amepanda nao. Ametia kitu shuti ya kwanza. Goalkeeper ameutema kabisa. Goalkeeper Young Fisi akiwa vizuri. Namba 3 ameutoa kabisa. Namba 10, namba 16 anaachia milongo ya kunyoloa kabisa. Upande ule ndio tunaona kabisa wanaacha vitu. Pale akicheza namba ngapi? Namba 5 amecheza. Namba 8 akiwa na mpira. Tunyunyu Kachunda. Akicheza pale kwa namba ngapi? Namba 14 akiwa nao. Akimpiga chobo. Mwana aleshi wa chobo kabisa hapa ni Blagi. Pale kidogo akiwa namba 8 akiwa nao. Namba 8 akupeleka mbele kwa namba 16. 16 akiangalia mbele. Akiachia tena kingine akipeleka 11. Goalkeeper yuko vizuri pale kabisa ameutulia nao. Goalkeeper kutoka pale Yange yupo vizuri. Namba 3. Namba 4 akicheza pale kwa namba 5. Namba 5 akiwa nao akicheza tena kwa namba 4. Wakiniambia namba 0 kwamba chalo tuende kangaisha. Pale kidogo akicheza kwa namba 6. Namba 6 akimsumbua namba 31. Namba 10 yuko vizuri. Namba 10 akawa amepitwa namba 8. Namba 8 huyo. Namba 8 akicheza kwa 10 namba 9. Namba 9 kama alikosa goli nzuri kabisa. Amepewa na 10 na 16. 17 alimpatia namba 9. Akawa amekosa ile goli kabisa. Mashabiki wote wakisema kwamba ameharibu kitu. Tunaona kama vile toke ndani. Mambo ni hatari kabisa. Wakianzisha mpira pale namba 7, namba 17 akiwa na mpira. Wakimuita Mavanga. Huyo ni namba 9 ambaye anaitwa Mavanga, sawa amekosa mpira.
Namba 4 pale nao. Namba 4 japokuwa yeye ndo captain bado hajaongea kitu kuona kwamba bado hajachezwa makosa. Pale akicheza namba 12. Namba 12 akipatia 16. 16 akicheza namba 2. Namba 2 akawa amekosa mpira kabisa vizuri. Namba 16 tena nao. Namba 16 nao. Namba 16 nao. Akarudisha nyuma pale kwa namba 8. Namba 8 akacheza kwa namba 12. Namba 2 nao. Namba 2 nao. Akapiga chomoa. Namba Mavanga akiwa na mpira. Mavanga! Mavanga akawa ameukosa kabisa. Namba 9. Namba 8 akapeleka pale kwa nani? Naona uko vizuri kabisa. Mpira umerudia kwao wakina Dragon. Dragon pale namba 6 akiwa nao. Namba 6 ameutuliza kabisa. Namba 6 akaangalia namba 17. 17 nao akaangalia namba 6, namba 7, namba 4, namba 5 hiyo. Namba 5 akapewa pale kwa namba 8. Namba 8 akaangalia uwanja, akatazama wazi. Alikuwa anamwangalia pale namba 4 akuona Mavanga. Sasa hapo ni yeye namba 0 akiwatazama wachezaji wake, mbona wapo mbele? Akampeleka mbio pale namba 6. Namba 6 akawa ameachika. Akisema kwamba refa amenipush. Mambo ni hatari pale. Mavanga namba 9 akiwa na mpira. Namba 9 akipeleka pale namba 2. Namba 2 akicheza 11, 17. 17 akipeleka 16. Namba 3 ameuona, namba 3 ameuona pale. Ameutoa kabisa. Namba 12 ameupandisha. Namba 10 ameutoa. Naona mafisi wako vizuri katika upande wa beki. Mafisi wako vizuri upande wa beki. Hapo ni Dragon akiwa na mpira kabisa. Wakiwasumbua sana katika dakika zote. Pale namba ngapi yule Mr. Vivodo akiwa na mpira. Akacheza pale kwa namba 17. 17 akisumbua. Namba 10 amesumbuliwa sana. 17 ndiye amepigwa kabisa. Ameweka chini akilalamika refa hajaniona. Namba 10 akiwa na mpira, akapeleka pale kwa namba 8. Namba 8 amkimbize. Namba 8 akawa amemrudisha kidogo, akimwambia vuta pumzi. Namba 6 akiwa na mpira. Namba 6 akiwa na mpira. Namba 6 akiwa na mpira. Refa amesimamisha uwanja. Refa amesimamisha uwanja. Namba 10. Namba 10 akitulizwa. Namba 10 akitulizwa. Namba 4 naona amemfuata na referee akimuuliza tatizo nini mwanangu. Njano yeye akapigwa ya kwanza kabisa. Njano ametulizwa kabisa. Ametulizwa na njano kabisa.
Kidogo hapo naona alienda na haki.
Namba 10 naona ndo alichezewa makosa hapo kutoka Mayang Fisi. Amechezewa na namba 4 kabisa.
Fish.
Sio fishi wala
Ni fish.
Sio fishi mwanangu.
Ni fish.
Young fish mwanangu. Ukisema fishi ni samaki.
Sio yang na we.
ni Masisi Young Boy.
Sasa anaache yoma.
Hiyo makwani wale wakina mama ambao wanacheza ndani jamani. Wote ni wanaume jamani. Hakuna umuhimu wa kutia mama. Hakuna umuhimu wa baba. Hakuna ambaye ameshakuwa na watoto watano humo. Namba 10 kupandisha kabisa vizuri. Akimwaga goalkeeper. Goalkeeper mkubwa anaita nyau kabisa. Akacheza pale kwa namba 16. Namba 16 akikimbiza pale kwa namba 9. Namba 9 akiwa nao. Namba 3 yuko vizuri. Amekatala kutoa nje. Naona hapa wakiwa wameshacheza tayari dakika 44 wakiwa ni 0-0. Naona pande zote mbili wako vizuri kabisa. Young Mafisi wakisema kwamba hatupitishi tena mpira kwa mara nyingine. Boys nao wakisema kwamba hao watu kutoka Dragon wakisema kwamba tunashambulia hadi mwisho. Pale naona amegombanisha pale. Namba 4 ametoka. Wameingiza sijui namba 20 yule. Namba 20 ameingia kabisa kutoka Mafisi Boys Young. Dragon wamekaa kimya kabisa. Dragon ametoa namba 2. Namba 2 ametolewa kabisa. Hatujajua kumeingia namba 7 yameingia. Namba 7 ya mambo. Tunamwona namba 10 akitikisika upande wa nje pale kutoka Dragon. Pale namba 3 akijishika kwa nini namba 3 ashike nje. Namba 10 alikuwa amemcheza pale akaenda kwa namba 6 kutoka Dragon. Namba 9 nao. Namba 9 kacheza kwa namba 16. 16 kacheza kwa 5. 5 kwa namba 16. Ala namba 17. 17 nao akarudisha pale kwa namba 16. 16 kama chome kwa 17 tena 17. 17 akamekosa kabisa. Namba 17, namba 7 ambaye ameingia kwa sasa nao mpira. Akacheza pale kwa namba 12. 12 akacheza 16. 16 kama kitu. Ikawa imeenda nje kabisa. Ikawa imeenda nje. Naona Dragon wameanza kuyachamusha mambo. Mafisi wakilaumiana wakisema kwa nini tufanye hivi? Kwa nini tufanye hivi? Wakilaumiana kabisa. Naona pale namba 17 akimwambia goalkeeper wake tutulie. Bado mpira ni wa kwetu.
Bado tupo 0-0. Hawa ni madogo tu wa Dragon, tutawapiga sasa hivi, tutawaponda. Hawa watu wa Dragon wakitikia kwa vichwa kwamba nyinyi mnaongea hivyo. Subiria tuwaonyeshe. Pale namba goalkeeper kiwachia akawa amecheza vibaya kabisa. Namba 5 anao. 5 amenyang'anya namba 0. Namba 5 akawa amecheza makosa kabisa. Yeah, hiyo namba jezi sio kwa namba, ni namba 0 kabisa. 5 akijiandaa kupiga pale kutoka Mafisi Boys. Akiwachia pale namba 17. Namba 17 akicheka. Wakitana wachezaji wawili ambao wamecheza makosa. Referee akiwa call. Akiwaita kidogo. Akawabea ase. Namba 18 anataka vile kupaniki, anamwambia tulia. Hii ni mechi ya kirafiki ndugu yangu. Tuache kupaniki. Kesho tutaingia mkampani tena, kuna mandatory. Wakipeana mikono, namba 10 akimwambia shisho wani ride meshi wachi. Lakini akimwambia usijali mwanangu, sisi bado ni wandugu. Refari akiamua pale namba 17 akisema iragire na kule. Yaani maana yake wende mbele kabisa ni kuachie kitu. Akawachia kule mbele kabisa. Namba 9 akapaa lakini akawa ametoa kidogo. Namba 19 akapeleka pale 12. 12 akiangalia. 12 akipatia 19 10 pale amekosa namba 7, namba 5 nao. Akacheza pale kwa namba 10. Namba 10 kutoka Masisi akipatia kwa namba asiyokuwa na jina. Pale ni namba ngapi? Yes, hajulikani. Hapo ni Masisi wana mpira, Masisi wamekosa. Masisi wamekosa hapo, wanao Dragon. Dragon pale namba ngapi yule? Namba ngapi? Namba 16. Namba 16 akaangalia 17, 15, akaangalia 5. 5 akifuatana na namba 8. Akicheza pale kwa namba 6. Namba 6 akisumbua sana uwanjani. Akipata 17. 17 na mpira. 17 akawatuliza, akacheza 16. 16 akarudisha. Akapeleka 17. 17 akapeleka kwa 5 pale. 5 akachezwa makosa lakini yupo vizuri. Namba 8 amempiga kiato kabisa. Amempiga kiato kabisa. Amempiga kiato kabisa. Refa akamwambia tulia tu mwanangu, akiwatuliza. Akiwaambia tulia. Akiwaambia tulia. Kuna nini? Anafuka, ameshika mfukoni. Apika washane ale ale. Sio mambo ya kublage. Sio mambo ya kublage kabisa. Akiwa anajiandaa. Akiwa anajiandaa kabisa. Na mafavu ambao ameangushiwa kituletea mainye huko, sije kwa nini. Mambo ni hatari kabisa. Wakijiandaa kuachia kitu. Goalkeeper kipanga mira yake vizuri na kuambia nyinyi mmeacha wazi. Mmeacha wazi jamani. Lakini bado hawajamsikia. Pale akiwa namba 7 pamoja na namba 8 ndio amejipanga kabla kuachia mpira. Sijajua ni namba halisi gani ndio itaachia. Pale katika ile mira kuko namba ngapi? Namba 20, namba 10, namba 8 pamoja na namba 5 wakiwa wametulia pale. Wamejipanga kabisa. Kabisa, akiwa akiangalia refa akiwaambia tulieni jamani, tulieni. Refa akiwatuliza kabisa. Hapo namba 8 akiwa na mpira amewachia. Alikuwa amempima vizuri kabisa golikipa namba 8, lakini ameokosa kwa sababu ana tabia kuacha tu maembe. Mambo ni hatari kabisa. Golikipa naona refa anapiga kingine kipenga. Akimuita kule naona Dragon ametoa namba 5. Namba 5 akitembea kwa kujivimbisha na mashepu. Pale kumeingia mtu akisema akimpanga namba.
Changa ne bembe.
Mpira ukaanza jamani, mpira umeanza. Wakimwambia achangane na Bembe, lakini wanaocheza hapo jamani sio wa Bembe, japokuwa wanajiita Wakongomani. Na sio wale Wakongomani wa nyumbani. Pale namba 4 akiwa na mpira, akikama namba 8, wakawa wametoa nje. Wakawa wametoa nje kabisa. Namba 8 ndo ameutoa. Wakimwambia rataze na tizi. Atake. Hiyo hicho ni cha kwao jamani, lugha zote tuna mix kwa sababu wote wamekutana. Wala mwambie Muruva. Pale namba 14 akipeleka, akapatia namba 10. Namba 4 akiutoa tena, akapatia namba 5. Namba 5 akiwatazama, akiwapanga vizuri. Namba 4 ametuliza kabisa, akicheza namba 9. Namba 9 nao. Namba 9 nao. Namba 9 akapatia namba 11, namba 17. 17 anasumbua kabisa. 17 kipala akiupoteza. Aliupoteza kabisa akipata namba 9. Pale namba 5 akiwa nao, akicheza kwa namba 4, namba 4 akauzuia. Namba 4 pale akipatia namba 8. Namba 8 akicheza kwa namba 17, 17 akipandisha pale kwa namba 8. 9 nao. Goalkeeper yupo vizuri kutoka Mafisi. Mafisi.
Young Boys yuko vizuri
Nani? Sebastian. Ande wale strong. Eh? Ngaliki strong na. Ate? Ngaliki na shoot ngaliki. Ate? Subaru ngaliki na shoot na uko fresh au.
pale kidogo, akapatia namba 14. 14 akipeleka pale chini kwa namba 2. Namba 2 akapeleka kwa namba 6 kwa amekosa. Bado namba 16 akaunyang'anya kwa namba 9. Pale wakicheza namba 30 ameukataa kabisa usendi kwa namba 6. Pale ukienda kwa namba 12, namba 12 akicheza na goalkeeper au akiwa ni Dragon. Na namba 6 akiwa nao kutoka Dragon. Akipeleka pale kwa namba 16 kutoka Dragon. Akimwangalia namba 4 hapo kutoka Dragon. Akapeleka kwa namba 6, namba 9. Namba 9 kutoka Dragon akaukimbiza, lakini namba 8 naona yuko naye vizuri kabisa. Pale akiwa nao namba 10 amenyang'anya. Namba 9 naona amecheza makosa kwa namba 10 kabisa. Naona amecheza vibaya kwa namba 10, namba 10 amelala kabisa. Wakimwambia refa ni ruje, usipopiga ruje wewe ni mjambazi. Refa akisema kwamba hatatoa ruje kwa maana si mjambazi. Ai, mchezaji mwenzake makosa kabisa. Yaani eti amehua kabisa. Ego. Pale kabisa. Namba 9 amecheza vibaya namba 10. Namba 10 akiwa upo chini akilegea legea ile mama. Refari akimfuata namba 9. Akabulizia, hizi ni mechi za kirafiki. Kwa nini unataka kuumiza? Kwa mecha kwamba ameleta uzembe kazini. Pale kabisa akiwa namba 7 tena namba 17 amepewa mpira sasa kupeleka kitu mbele. Hapo kutoka Mafisi Boys. Akautazama uwanja. Akapeleka namba 10, namba 17 amempeleka mbele kabisa. Hapo naona namba amekosa kabisa namba 4. Hapo namba 14 akifuatiwa namba 8. Wakicheza hapo kwa namba 7. Namba akicheza hapo namba 8 akiwa na mpira. Akipeleka namba 6. Namba 6 akitazama mbele kabisa. Akiwavuruga pale. Akicheza kwa namba 17, 17 akicheza kwa namba 4. Namba 4 akicheza na 9, 9 ameokosa. Namba 17 akiwa na mpira kutoka pale Mafisi Boys. Namba 9 alikuwa anamsumbua kabisa. Dragon naona Dragon wamewapeleka sana wakina Mafisi Boys. Mambo ni hatari kabisa. Akaupeleka kule mbele namba 5 nao kutoka Mafisi. Wamekataa kuchukua pale. Akiwa namba 8 kutoka pale Mafisi akiwa na mpira. Wakimwambia kimbiza akipoteza mpira. Najo kimbiza. Namba 7 anasumbua. Namba 7 akiwa na mpira kabisa. Namba 7 akiwa na akiupoteza. Hapo namba 4 akipeleka pale kwa namba 14. 14 akiwa na mpira. 14 akicheza kwa namba 6. Na tutakupiga. Unaanza kutuchafanya ujambazi. Wakimwambia tutakupiga mndani. Ukileta mambo sio kuwa na undugu. Ukituletea mambo sio kuwa na undugu, tunakupiga. Refa akiwaambia kwamba tokeni nikafanya maamuzi yangu. Tokeni nikafanya maamuzi yangu.
Museme kweli sio pena hii.
Wengine.
Tumeona imepigwa ni penalti hiyo. Watu wa Wanyamulengi naona bana
Ndugu yangu, sije kuharibu jina za watu. Wale wanajiita Kongomani kuleta Unyamurenge ni ubinafsi mwanangu.
Wanyamulengi.
Lakini sijaminie, naona kama kapimwa DNA kidogo. Wanaitwa Young Face Boys. Refari akiwa ameamua mara ya kwanza kutia kipenga katikati pale, akisema ya kwamba ni penalty. Wakiambiana penalty anafanya kuwanyongea, wakinyang'anya refari mpira kabisa, wakisema pale tunaenda nyumbani kama ni hivyo, wakisema tunaenda nyumbani kama ni hivyo. Mafisi Yanga wamesema kama ni hivyo tunaenda nyumbani. Wanatulizana kusema kwamba tucheze tu hivyo hivyo, wanatulizana kwamba tucheze hivyo hivyo. Lakini Mafisi wamesema, Mafisi Boys Young wanasema ikikuwa penalty tunaenda nyumbani. Hapa Dragon ikiwa na mashangwe shangwe kwamba wamepata pena mara ya kwanza. Namba 3 naona ndo amegahiri kabisa pamoja na namba 10 ndo wanasema kama ni penalty sisi tunaenda nyumbani. Hapo kabisa kidogo wakiwa na utata. Hapo kidogo wakiwa na utata. Wakiwa na utata kabisa. Wanakosa muamuzi, lakini mwamuzi kama referee tayari ameshatia kipenga. Anawaambia kwamba Nyinyi eleweni tu. Lakini paka hizi niliona ule mtu alibela mwenzake huko. Ndio maana wanasema kwamba ni penalty. Wamekataa kabisa ni pena. Wanakataa kabisa isipigwe pena. Wanasema kama ni pena waende nyumbani.
Sasa mpira ule ni pena. Mimi nilipoangalia ile ni pena. Kwa katika maumivu ya refa mnaga kuzingua.
Wanasema katika maamuzi ya refa hakuna kuzingua.
Hakuna kuzingua. Sasa pale ni pena.
Yaani unaona ile kabisa ni penalty kabisa.
Ni pena ligusa, na wakifanyaje wakuje kuangalia kwenye nanili.
Yaani waje waangalie huko kabisa kwenye kamera.
Waje angalie. Bila shaka ndugu mtazamaji, naona mpira mambo yako tete sana kwa upande wa Young Mafisi.
Young Mafisi. Hapo ikiwa ni Dragon ambaye imepata hiyo pena.
Dragon imepata pena, ila mpira ugomvi unataka kuja, lakini naona refa pale anatoa suluhisho ya golikipa, anamwambia nanili, lakini
Naona kama wanatulia. Kwa hiyo katika hilo pena unaonaje?
pena mambo yako vizuri. Tunasubiri maamuzi ya nani ya refa,
Refa tayari ameshatia katikati, lakini naona pale
bado hajakubaliana. Naona matokeo amekubaliana nayo,
wametia kitu kati kabisa.
wametia kitu kati.
Tunamwona ni namba 8 ndio anataka kuachia kitu kutoka Dragon hapo.
Namba 8 yule kutoka Dragon namuona.
Pale kabisa golikipa kutoka Mafisi Young akisema kwamba tulieni, mpira mimi nautoa.
Tunajua kabisa.
Unaona matokeo hapo katika hiyo penalty inaendaje?
Unaweza ukaingia na anaweza akauchukua.
Akawachia, akampiga, amemtupa golikipa kabisa.
Amanake mai wow!
Golikipa ameenda upande mwingine. Golikipa amewachwa kabisa. Hapo kabisa wamepata goli la kwanza hapo watu kutoka Dragon.
Ameachwa mbali na kamba, amefata nyavu akafata mwamba, lakini ule mpira umeingia, ameuachia, amebana, ameachia.
Ameacha nyavu na ameacha goli kabisa. Kabisa ameachiwa kitu msumari wa kwanza. Dragon ikiwa na ushindi ya goli ya kwanza katika penalty. Mambo ni hatari kabisa katika lango Young Mafisi.
Young Mafisi wako kama sisi kabisa.
Mpira ulikuwa ni mgumu katika dakika zile 65 wamepata kupata msumari wa kwanza kupitia penalty.
Ya
Pale ambaye alicheza makosa sana alikuwa ni namba 3 kutoka ya Mafisi Boys pamoja na namba 17 ndio walimchezea vibaya namba 9 kutoka Dragon. Ajib kipenga hicho kimepatikana kwa kupigwa goli la kwanza msumari kabisa. Lakini namba 31 kutoka hapo Mafisi alikuwa amekataa kwamba si kweli. Lakini kwa maamuzi ya mwamuzi refari kitu kimewekwa kati. Lakini kuna wachezaji wa moja wanaweza kusema eti kwamba sisi tunataka kwenda nyumbani kwa sababu kisingizio cha penalty. Brother, unaonaje, wamenyongewa au vipi?
hawajanyongewa, ni kitu kimeenda kiko vizuri. Anampa namba 7, namba 7 kwa lugha yetu ya asili tunaita namba yenji. Sasa mpira unaenda vile vile.
Hapo akichukua namba 6. Namba 6 akiwa nao kabisa. Pale namba 17 akimrudisha kwa goalkeeper au ni Mayang Fisi. Hapo 17 imepelekwa namba 0 kabisa. Namba 3 akiwa nao akiupiga chobo namba ngapi yule? Namba 8 kutoka hapo Dragon. Namba 8 kutoka Dragon amepoteza tena, namba 3 nao. Akapelekwa 19. 19 akawachanganya pale. Kidogo anachanganya changanya. Anawachanganya changanya. Mambo ni hatari kabisa. Pale namba 3 akiwa na kwa namba 6. Namba 6 amekosa akachukua namba 0. Hapo akapeleka kule mbele kabisa namba 16 nao kutoka Mafisi Young. Akawa amejiregeza ili nao apate pena, lakini imeshindikana kabisa. Refa anawaona pale goalkeeper akiupanga mbele kabisa akisema mali ya Senke.
Finya finya.
Chi, hoji kwa penalty shot.
Nana finya oni mu record. Bukaga na finya na sibele ke kan Sofia ni record.
Watenga.
Ina finya kuma na sita pause. No locha.
Namba 10 akiwa nao. Namba 9 tena amepata mwingine. Namba 9 amepata mwingine. Namba 9 akacheza pale kwa 16. 16 akacheza kwa namba 4. Namba 4 akiangalia kule mbele. Akiachia msumari. Namba 3 ameuchibela. Pale namba 3 akiupoteza mpira tena akapatia namba 4. Namba akapatia kule namba 12. Namba 12 akasema maamuzi ni yangu, akimsumbua namba 0 kule. Namba 0 ameloma kolo tata. Wow! Namba 9 ameukosa tena. Namba 9 tena ameukosa. Namba 9 tena ameukosa kabisa. Namba 9 ameukosa. Namba 9 ameukosa kabisa. Pale namba 16 tena ameunyang'anya. Namba 16 kiomba pale, namba 12 amekataa kumpa. Pale namba 6 akiangalia mbele. Namba 6 akicheza na 8 pale. 8 pale akiwasumbua kidogo. 8 akicheza kwa 16, 16 akimwachia namba 12. 12 akicheza kwa 16, akicheza kwa 12. 12 akicheza kwa namba 8.
Namba 8 akawa ameupoteza kabisa. Hapo namba 0 akapeleka mbele. Akapeleka kwa namba 0 mwingine. Namba 0 akifuata namba 6 kabisa. Wakikimbizana vizuri. Alimwangalia namba 6. Namba 12 yupo vizuri kabisa. Anakataa 19 kutoka Young Fish kupata mpira. Hapo kabisa wakiwa wanasumbuana wenyewe kwa wenyewe. Namba 31 akiwa na mpira. Namba 11, namba 31 akicheza kwa namba 10 pale kutoka Mafisi Young. Akitazama mpira kwa namba 8. Namba 8 akawa mpira bado hajamfikia kabisa. Namba 8 akawa amerudisha pale kwa namba 10 tena kutoka kwa Mafisi. Wakiwa na mpira namba 5 kutoka Mafisi. Mafisi basi akicheza kwa namba 3 pale. Namba 3 kama amepoteza kidogo, wameuwaia. Namba 16 akipambana kuchukua. Pale kabisa. Akamwangalia namba 8. Namba 8 nao. Namba 8. Wamepiga nje kabisa, akijivua nguo. Lakini akipewa hongera zake kwa maana amejitahidi, ameonyesha wanaume kabisa. Amejaribu kabisa kutazama goalkeeper yupo wapi, lakini hakufanikiwa kumuona. Namba 12 pale akacheza kwa namba ngapi? Pale namba 0 nao. Naona Dragon wanabebelewa sasa. Namba Mafisi wamejikosoa. Mafisi wanao. Mafisi wa namba 8 ameukataa, lakini bado tu Mafisi wanao. Mafisi amepeleka. Namba 12 ameutoa. Naona Mafisi wamejikumbuka baada ya kudungwa msumari wa kwanza. Wamejikumbuka sasa. Wamejitambua kwamba wanacheza mechi. Mwanzo walikuwa kizarau wakisema Dragon ni watoto tu. Around hii naona wameshaanza kupashana heshima zao kabisa. Mambo si mabaya.
Sasa mimi nikifika hapa tunapiga timu sasa.
Pale kwa ameokosa kabisa namba 24 ameona kutoka hapo Dragon. Wakupeleka juu kwa namba 8. Namba 8 amekosa, namba 5 nao. Namba 7 ameutoa vizuri. Lakini pale namba 7 alikuwa ameufuata, namba 5 alikuwa ameufuata kabisa. 16 hapo namba 17 yuko vizuri kutoka Mafisi. Namba 7 yuko, namba 17 yuko vizuri. Namba 17 yuko vizuri. Namba hapo refa kama amesharusha kipenge mara ya kwanza, filimbi imelia. Filimbi ikasema kwamba amecheza namba 17 vibaya. Hapo inaonekana namba 9 ndio amecheza vibaya. Namba 9 akiwa refa, hapana, amenipatia mgongo na mavodo. Ikabidi niyafanyie haki matako yake. Hapo kidogo akiwa namba 7, akiwa namba 17 akiwa na mpira ambaye amechezwa makosa, ndo anajipanga kuachia mpira uende mbele. Mambo ni hatari kabisa. Namba goalkeeper naona refa anatuliza wachezaji wake. Pale namba 8 pamoja na namba 4 wakizinguana vizuri kabisa. Hakuna mtu wa kumwacha mwenzake aende ndani. Namba 10 akisema wanamsumbua sana namba 8.
Umewa aende. Ubedra wa kike na
Pale kidogo namba 10 akimfuata namba 2. Hapo namba 17 akifoka kidogo akamwambia kani tayari kitu na kiachia hichi. Akipumua mbele kwa mpira. Namba 17 ameachia kitu ndani. Walimwambia Barura. Hiyo ndio inatoka Barura. Pale wameutoa kabisa namba 6. Pale namba 8, namba 8 ameutoa lakini bado namba 16 ameupeleka ndani. Namba 6 nao tena kupeleka mbele. Namba 9 nao ametuliza. Namba 9 kapeleka chini kule kabisa, amekosa kufika sehemu mahali ambapo anatakiwa kufika. Pale kidogo namba ngapi? Namba 3 akapeleka mbele. Anamwangalia namba 8, namba 8. Namba 8 akapenda kumkimbiza namba 4. Lakini namba 4, namba 8 nao! Namba 8 akawa ameukosa kabisa. Pale naona wapo vizuri. Naona wapo vizuri kabisa. Namba 9 nao. Namba 9 nao. Namba 9 akipoteza mpira. Namba 6 kupeka ndani. Akiwa pale namba 11 peke yake. Akupeka mbele namba 16, namba 14. Namba 17 pamoja na namba 6 hapo wakibebana. Mpira kwa umetoka kabisa, mpira wa mkono. Namba 7 akiukimbilia kabisa. Namba 7 akiupeleka ndani pale kwa namba 7 akiwa nao. Namba 7 na mpira. Namba 7 alikuwa nao, amepoteza. Namba 10 nao. Namba 10 umetoka. Refa ameona. Namba 10 akawa ameregea kabisa akitabasamu na kusema kwamba wanafanya utoto humu ndani. Namba 10 kutoka Mafisi anasea sana. Namba 10, namba 5 namba 3 ndio ana mpira. Amepeleka kwa mkono pale kwa namba 9. Namba 9 nao. Namba 9 kapeleka pale kwa namba 17. Amekuwa amekosa kabisa. Lakini alikuwa amejitahidi kumtafuta goalkeeper yuko upande gani, lakini amekosa kabisa. Pale akiwa ni goalkeeper wa Fisi Boys Young akiwa na mpira Pale ni Masisi Boys Yanga wakiwa na mpira kabisa. Namba 17 akimwambia upeleke mbele, upeleke mbele pale kati kabisa. Na yeye kabisa akafanya hivyo, kupeleka juu kabisa, ukaja na kutoka kabisa. Namba 10 akiregea, namba 8 akimuuliza golikipa umefanya nini? Pale hapo refa akimuita namba 10 pamoja na namba 4, hao ndio makapteni wote wa timu mbili, akipenda kuambia kwamba watulize timu zao, lakini tunamuona namba 6 anasogea na hajavaa kitambaa cha ukapteni, akisema hii ni nini jamani? Hii ni nini? Namba 6 akijipanga kupandisha mpira kabisa. Rukandi. Kama ni Rukandi, kama ni Rukanja. Hiyo jina ni ngumu kuisoma. Aite. Wakipana mikono kwa mbiela kwamba hakuna wasiwasi. Lakini namba 6 alikuwa tayari ashazama na mpira ndani. Hapo refa anawaambia kwamba kumebakia dakika za mwisho mwisho mpira uishe. Hapo Young Mafisi kwa pigo moja. Namba 7 hapo kutoka Dragon. Namba 17 yuko vizuri kabisa kutoka hapo Young Mafisi. Ni defender mzuri sana. Namba 10 kama amepoteza mpira hapo. Ukaja kwa namba 8. Namba 8 na namba 10 kutoka Dragon. Hakupeka pale mbele lakini umekosa kabisa. Namba 8 akimvimbia namba 10. Namba 8 naona yuko vizuri kabisa. Amepewa vitu lakini anawaambia kwamba tuache kuongea tufanye kazi. Mpira ni viwango, sio kuongeongea. Akapeleka mbele pale ni namba 3. Namba 3 akarudisha tena. Yupo vizuri kabisa Young Mafisi. Namba 33 huyo nao. Akapeleka mbele kwa namba 0. Namba 14 naona yupo. Goalkeeper kama utoa. Goalkeeper ni kama nyao kabisa. Akawa ameondoka vizuri. Akapeleka kule mbele kwa namba 17. 17 akaangalia, akapeleka mbio, akakimbiza, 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 akakanyaganya namba 0. Hapo kabisa namba 4 akampatia namba 31. 31 akitazama mbele. Namba 31 akacheza pale kwa namba 0. Namba 0 akicheza kwa namba 6. Namba 6 akitazama tena namba 31. 31 akitazama 21. 21 akisumbua namba 11. Hapo namba 0 namba 3 akapeleka. Wow! Namba 3 akawa amekataa kabisa. Namba 3 lakini Fisi Boys naona wamejipanga sasa. Masisi Boys naona nao wamesirika. Wakimwambia kwamba Eden Sirifasi aanguke alale. Sijui akilala ndio utakuwa msigizi gani huo. Bado hatujapata jamani. Namba 0 akiangalia kizigala kupandisha ndani kutoka Fisi Boys Young. Akapeleka ndani kabisa namba 3 ameona ametoa. Pale anao tena pale. Namba pale namba 6 akichezea vibaya namba 16. Akimchezea makosa ndio refa alivyosema. Akajipanga namba 8 kwa ajili ya kuachia, akimwambia namba 14 unaenda wapi, usikimbie mpira, uachie wewe. Akaanza pale kwa 14, namba 6 ndio aliwachia. Wakatazama mbele 14 pale akipatia namba 8, akawa amecheza vibaya, akiwapeleka mbio. Lakini yuko vizuri namba 14. Alisubiria utoke jamani. Akisema kwa 20, 20 namba 20, namba 10, namba 10 akawa namba 6 nao. Namba 6 nao. Namba 6 nao. Namba 6 akapeleka kwa namba 9. Namba 9 nao. Namba 9 nao. Namba 17 akitupa mbali mpira, akisahau kwamba wenyewe ndio wamepigwa moja. Hapo namba 4 akiangalia kabisa mpe nani. Namba 4 akaja akadunda nao akapeleka mbele kati pale. Namba 16 yupo. Pale namba 7 nao. Lakini namba 3 yupo vizuri kabisa amewatuliza. Akapatia 31. 31 akapeleka pale kwa namba 0. Namba 0 akapeleka vizuri. Namba 14 yupo kabisa anasema sisi bado tupo. Jamani. Namba 6 yupo vizuri huko nyuma. Naona defender yao yuko vizuri. Namba 12 anasumbuliwa na 11 sana. Namba 12 akisumbuliwa namba 21 hapo kutoka Mafisi Boys. Lakini namba 12 alisema sikubali mpira uende, bora uende nje. Wakicheza na 31. 31 kupeleka pale kwa namba 3. Namba 3! Namba 3. Goalkeeper nao kabisa. Kidogo acheze makosa pale kidogo aliachie kwao.
Pale namba 9 akiwaia. Namba 9, namba 17 nishawaambia yupo. Pale namba 9 akilalamika kwamba nimeumia, lakini tena akasimama kabisa. Hapo kabisa naona namba 9 amekubali. Namba 7 akiwa nao. Namba 7 ametuliza. Amechezewa makosa na namba 10. Namba 7 yupo chini kabisa. Amechezewa mazambi. Kidogo namba 9 amesirika. Anataka kufight mambo. Wanaambia tu tutulie, tusipigane sisi kwa sisi. Namba 8 ndio alikuwa anakuja kujibu mashambulizi. Anamwangalia namba 9 na hasira kabisa. Aya ya. Young Boys naona wanao mpira. Namba 10 amepigwa nyekundu katika zile dakika 10 za mwisho. Amepigwa nyekundu kabisa. Hapo kabisa namba 10 anasema hii bora mechi iishe. Hapo namba 8 akimwambia toka tu nje mwanangu. Namba 10 amepigwa kabisa nyekundu. Hapo referee ndo ametoa njano ya kwanza katika dakika zile zile eri ngapi hivi? Ametoa nyekundu kabisa. Namba 10 amepigwa na kuvua jezi uwanjani na kusema japokuwa anaitwa Nyaguruza lakini nina kipaji. Ametoka nje kabisa Nyaguruza. Amepigwa nyekundu kabisa. Amemchezea makosa namba 5, namba 7 amechezea makosa kabisa. Huyo ni namba 7 ambaye amepatwa kuumizwa na kusababisha namba 10 kupigwa nyekundu katika dakika 10 za mwisho. Hapo wakiregea kabisa watu wa Young Boys, Masisi Young Boys wakiwa wameregea baada ya kupoteza mchezaji mmoja. Hapo wamempoteza mchezaji wao mkubwa sana nambari namba 10 ambaye amepigwa nyekundu kabisa. Wamempoteza hapo wakisema kwamba refa kidogo anaanza kuangukia upande. Akawachia pale namba 4, akaupeleka pale kwa namba 6. Namba 6 akaupeleka pale kwa namba 17. 17 kupoteza namba 8 anao kutoka Young Masisi. Ameupoteza jamani, namba 7 anao tena. Namba 17 anao. Namba 17 akacheza pale. Akacheza kwa namba 14 akaurudisha kule. 14 akawa amecheza kwa namba 3. Jamani. Naona amepata tena mpira kwa 31 nao. 31. 31 nao amepeleka. Amepeleka vizuri. Akamwangalia namba 5. Namba 14 yupo. Anasema tulieni jamani. Hapo kidogo naona Young Face Boys wamejipanga kabisa katika dakika za mwisho, wakisema lazima tukugomboe msumari wao. Wakupeleka kwa namba 5. Namba 5 akupeleka ndani, akawa ameukosa. Hapo kidogo akawa amecheza mpira na mkono. Referee yupo vizuri, kauona kabisa. Kauona kabisa yule. Wakimwambia Jonathan tia kitu Murimo. Jonathan tia kitu Murimo Jonathan. Hapo akiwa Jonathan ambaye ni namba 17 akimwambia tia kitu Murimo. Hapo wakimwambia tia kitu Murimo kabisa. Wakimwambia washabiki tunaangalia kitu Murimo huku. Anaanza kwanza kupambana namba 8. Bakimwambia Rukwa pamoja na tia goli Mourinho. Namba 17 akamtazama golikipa vizuri. Akamchora golikipa vizuri. Akijipanga. Akaletea kitu. Golikipa nao kama nyao kabisa kilala nao chini. Jonathan akutia kitu Mourinho. Kama alimwambia tia kitu Mourinho, kweli akawacha kitu Mourinho. Golikipa ako na mpira chini kabisa. Akilalamika kwamba ameumia. Akilalamika kwamba ameumia. Wale kipa wa Young Boys akianzisha mpira.
Ila watu.
Hapo namba 8 akiwa nao kabisa. Akitaka kwa namba 6.
Weni tuno.
Namba 6 akiangalia 12.
Eni sawa katomosi.
12 akimtuliza pale.
Yani
Akawa amecheza makosa, amewacha mpira kabisa. Namba 3 amepeleka mbele. Akaangalia 33, 31 akaupeleka. Akamwangalia namba 0. Anayo kabisa. Yeye kabisa na mpira. Anapima golikipa. Namba 8 nao, namba 8. Wakidai kwamba wamepata pena kabisa nao.
ni uongo.
Nao wamepata pena kabisa. Pale kabisa. Namba 8 akawa ameumizwa pale. Na namba 2. Namba 2 amecheza mazambi kabisa. Pale kabisa. Namba 17 akienda tia kitu katikati. Akaenda kutia kitu katikati kabisa. Amemchezea makosa. Referee ameiona kabisa na kutia kitu katikati.
Goli.
Kuna goli pale. Kuna goli. Kuna goli pale.
Pale namba 17 akijiandaa kupiga. Golikipa akimwambia sina wasiwasi na wewe. Achia kitu. Hapo Mafisi Young Boys namba 17 akijiandaa kuliachia. Namba 17 akijiandaa kuliachia. Pale namba 10, namba 17 pamoja na namba 21 akibabana. Wanataka kupigana kabisa. Golikipa refa ametoa kitu ndani kama njano akiwachia wote wawili wanayo kabisa. Namba ngapi na namba ngapi wote wanayo njano. Namba 17 amejipanga kwa sababu kuachia kitu. Namba 17 amejipanga kwa ajili ya kuachia kitu. Akajipanga namba 17. Akachia kitu Murimo. Amemhamisha golikipa kabisa. Amemhamisha golikipa. Ametia kitu Murimo. Akaruka kabisa. Akiachia kwamba puu. Mambo ni hatari kabisa. Dragon wamepigwa kitu na Young Mafisi hapo wakiwa 1-1. Kwa kiwa kumebakia dakika 7 tu mchuano ufike mwisho. Hapo wakiambiana tusikilize tu sisi. Mambo ni hatari kabisa. Dragon wakiwa wameregeza kama wakapigwa kabisa. Hapo Dragon uwanjani wakiwa ni wa 10. Hapo Young Mafisi wakiwa ni 9 uwanjani. Young Mafisi wamepata ushindi wakiwa 9 uwanjani. Lakini Dragon wapo wote kabisa wametosha. Wote 10 wamepigwa moja, kilaumu refari ndo ameangalia. Hapo Young Mafisi wakianza kusema kwamba dakika zimeisha kwa refari. Pale akipata namba 8 tena. Namba 8 nao. Namba 8 nao. Namba 8 kutoka Young Mafisi nao. Akapeleka pale. Akamwambia kenda nao. Namba 10 na namba 31. Akawacha kwa namba 8. Namba 8. Akakosa. Akilamba pena nyingine. Akimlamba pena nyingine. Refa akiambia nimeona. Ile sio pena kabisa. Akampatia namba 6 njano. Pale naona kabisa Dragon wanaanza kupigwa kabisa nao. Young Mafisi mwanzo ilikuwa na bebelewa, lakini raundi hii wameugeuza mchezo. Young Mafisi wameugeuza mchezo kabisa. Young Mafisi wameugeuza mchezo katika dakika za mwisho, wakienda kurusha mpira wa mkono pale wakijipanga. Dragon wamebebelewa sana. Namba 31 na mpira akiwasumbua watu wa Dragon. Watu wa Dragon wakapeleka mbele. Hawa watu wa Dragon naona raundi hii ya kwao wameshapaniki pale. Wanaona kwamba ni dharau kupigwa na watu ambao wako 9. Hapo kabisa ushindi unataka kuonekana. Naona Young Mafisi wapo vizuri kabisa. Wameligomboa goli lao kwa dakika 30 na ngapi? Na mechi imeisha jamani. Wako wameenda 1-1. Young Mafisi ipo vizuri. Hapo ndio mwisho wa mchezo wetu. Mambo yalikuwa vizuri sana. Young Mafisi wamejitahidi kugomboa mchezo wao. Wakawa wameenda 1-1.